Jambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, sasa hivi ground imebadilika na kama kuna chama cha kisiasa ambacho kinazidi kupoteza umaarufu ni chama cha UDA. Vile ambavyo UDA ilipata support na kuchaguliwa pale mwaka wa 2022, itakuwa ni vigumu sana kupata the same support kutoka kwa wananchi ambao sasa hivi wamekuja kuchukia hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na UDA. Na ni vile ambavyo tayari wanaona UDA ni chama cha wasaliti. Kwa sababu pale mwaka wa 2022 waliweza kuwaahidi Wakenya mambo mengi sana na Wakenya wakakuwa na matumaini na hii serikali ya William Samoei Ruto. Lakini sasa hivi hii serikali inafanya kinyume na vile ambavyo ilikuwa imewaahidi Wakenya. Kitu cha kwanza, hawajaweza kutatua mambo ya gharama ya juu ya maisha, mambo ya kazi kwa vijana, mambo ya ufisadi bado yanazidi kushuhudiwa. Na kibaya zaidi tena, serikali inataka kuuza ile maliasili ya nchi kama vile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Na pia tu ni hii serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya UDA ambayo iliweza kushirikiana na vyama vingine vya kisiasa kumtimua na kumng'atua Rigathi Gachagua ndani ya mamlaka na wakamteua na kumwapisha Kithure Kindiki ili aweze kuchukua ile nafasi ya Rigathi Gachagua. Na tayari baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa, Kithure Kindiki automatically ndio amekuwa deputy party leader wa chama cha UDA. Lakini mtazamaji, nimekuambia kwamba sasa hivi ground imebadilika na Wakenya hawataki kusikia chama cha UDA mahali popote, na itakuwa ni vigumu sana kwa mwanasiasa yoyote ambaye atasimama na chama cha UDA pale mwaka wa 2027 kuitisha nafasi yoyote ya kisiasa, kwa sababu wananchi wamechoka na hawataki kusikia jambo lolote kuhusiana na UDA hapa nchini Kenya. Na hata kama kuna wananchi ambao wana support serikali ya Kenya Kwanza, basi idadi yao ni wachache sana, lakini majority of Kenyans sasa hivi hawataki kusikia mambo ya UDA mahali, na sio kule Mlima Kenya peke yake ambako mtazamaji, ambako ni chama cha UDA kimeweza kupoteza umaarufu. Hata sehemu zingine hapa nchini Kenya, kule Kakamega, kule Western, kule Bungoma, huko Nyanza kote, Kisumu, Homa Bay, ni maeneo ambayo sasa hivi hawataki kusikia mambo ya hiki chama cha UDA. Mtazamaji, nataka nikupe fursa kidogo uweze kujionea vile ambavyo seneta wa Kakamega County Mheshimiwa Bonny Khalwale aliweza kufurushwa wakati anakipigia debe kile chama cha UDA. Anasema ya kwamba UDA wananchi wanasema hapana, hatutaki, tokeni hapa. Yaani wananchi wamekuja kuchoshwa na hiki chama cha UDA ambacho kinaongozwa na William Samoei Ruto. Hebu tazama vile ambavyo Bonny Khalwale alipokelewa na wananchi na vile ambavyo hawakuwa wanataka kusikia lolote kuhusiana na chama cha UDA. Na pia hapo mbele kuna mkanda mwingine ambao nitakuwekea aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA yule Cleophas Malala, vile ambavyo naye anazungumza kuhusiana na huu utawala wa William Samoei Ruto chini ya chama cha UDA. Na kabla sijakuletea hizi habari mtazamaji, na kwamba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
UDA! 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 Haya, haya, haya. Haya. Bana Baru! Bana Baru! Bana Baru! Mheshimiwa Faruk, thank you very much, Faruk. UDA! Mimi niko na maswali. Nasema hivi. Halo. Nasema. Halo. Tulia. Tulia. Asante sana. Anayefuata ni Mheshimiwa Tulikuwa pale tukisema, na tunaambia pia wale ambao wako na rais sasa hivi, kiongozi afadhali ajue ukweli, alafu yeye mwenyewe atajua hiyo ukweli atafanyia nini. Kama leo nimeona rais akiwa kule Khwisero constituency na viongozi wote wa mkoa wa Magharibi, na kila kiongozi akisimama anaambia rais, tunashukuru kwamba serikali yako inafanya kazi, hata hii maneno ya SHA na SHI sasa inafanya kazi vizuri. Ati watu wakienda hospitali wanapata dialysis, ati wanatibiwa bure, na rais tunakushukuru sana. Mimi nimeshangaa kabisa. Ukweli wa maneno ni kwamba, na ni vizuri rais ukikuja huku mkoa wa Magharibi, sikiza vile watu wanasema, sikiza ground. Na ukweli wa maneno ni kwamba ile program ya social health insurance haifanyi kazi vizuri, kwamba tuko na wagonjwa wanaenda kwa hospitali, ndiyo serikali iko na nia ya kuhakikisha wagonjwa wametibiwa, lakini hizo hospitali hazina madawa. Kwamba mgonjwa anaenda ndiyo hako na kadi, lakini anaambiwa sasa, wewe tumekutibu, enda nunua dawa kule nje. So wamama wetu, wazee wetu, wale watu ambao wako na diseases zile za ndani hawezi pata pesa cash kwenda kununua madawa. Nimeona akiwa na magavana, ni vizuri rais aambie hao magavana waeke madawa katika hizo hospitali, sababu sisi tunalipa pesa katika national government. Kwa hiyo maneno ya SHIF, lakini tunakuja kwa huduma kwa county government ambazo hazijapewa pesa kwa miezi 4. Maisha imekuwa ngumu. Sasa wachana na Rigathi, wewe saidia Wakenya. Maisha imekuwa ngumu. Sasa wachana na Rigathi, wewe saidia Wakenya. Sisi sasa tuko nyumbani. Si mimi niko hapa Funyula leo. Nitakula ugali hapa na sukuma. Rigathi yako Madhira, si ndio? Sasa tuache story ya kulaumiana sasa. Tunataka sasa tuone kazi. Nimeona wamekuwa kule Khwisero, wanasema ile pesa tulitenga ya Western Region bado wanatenga mwaka wa tatu. Kazi yetu itakuwa kuwakumbusha ukweli. Tukiamuka asubuhi tunakuambia ukweli. Sasa hatuna kazi. Wacha tukue tunakuambianga ukweli mpaka ile siku utasikia ukweli. Sasa hata mkisikia kuna kanisa nyingine yote hapa inataka mtu wa kuongea kama mimi wa kusema ukweli, mnanialika tena hapa. Hata mkitaka sasa nilete Rigathi Gachagua tena hapa. Mnataka nilete Rigathi Gachagua hapa? Tutatembea hii Kenya. Kazi yetu tu asubuhi ukisikia radio nasikia Malala anasema ukweli huko, Rigathi anasema ukweli huko. Mkitaka mtushike. Kama ni kazi mmechukua yetu. Sasa ile kitu imebaki nayo ni maisha yetu. Na hiyo ni Mungu anapeana. Hiyo hamwezi gusa. So mimi ningependa kuomba tafadhali, mambo ya kusema kwamba ati tuache siasa ya ukabila. Mnakataza siasa ya ukabila kama nyinyi mlishapata kutumia hiyo ukabila. Wakati mnapata mnasema sasa hatutaki ukabila. Mimi ningependa kuomba watu wangu wa mkoa wa Magharibi. Mimi nimekaa katikati ya uongozi wa nchi hii. Bila kukua pamoja hamtaheshimika. Mimi ningependa kuwaomba kutoka 2027 tushikane pamoja kama Waluhya. Wacha wale watu wa mlima washikane pamoja. Wacha wale watu wa Kamba washikane pamoja. Tukifika pale mbele, pia sisi tuko na wanaume ambao wanaweza simama hizo viti na washinde. Ama mnaona sisi hatutoshi bana? Tumekubaliana kwamba tutaanza kutembea safari ya kuweka mkoa wa Magharibi pamoja. Mimi nimesema mimi nitaanza tu safari. Ndio maana nimekuja Funyula leo. Nitaenda Teso, nitaenda Bungoma, nitatembea polepole. Hata kama safari hii itachukua miaka 10, miaka 15, mimi nimeanza step ya kwanza. Na nimeanzia hapa Funyula jameni bwana. Hapa Christ Covenant ndio safari yangu imeanza. Sasa ile siku mtaona huyu Malala sasa amekaa kule juu, mnasema ah, huyu kijana alikujanga tu hapa. Sasa inafaa uchukue namba yangu mapema.
Na mtazamaji, Wakenya wengi sasa hivi wanaona ya kwamba nchi haiongozwi kwa njia ambayo inastahili, na ni kwa sababu William Samoei Ruto hajaweza kuzitimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwaahidi Wakenya kabla hajaingia uongozini. Tayari imepita miaka miwili na bado Wakenya hawajaona jambo lolote ambalo limeweza kutekelezwa na serikali ya William Samoei Ruto. Kikubwa tu ambacho wamekifanya ni kumng'atua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani na kumteua Kithure Kindiki akachukua ile nafasi yake. Mambo mengine tu Wakenya wanazidi kulia gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa kazi kwa vijana, mambo ya corruption yanazidi kushuhudiwa kila uchao. Ndio hiyo serikali inataka kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Wakenya wanalazimishwa wahame kutoka kwa NHIF na wajiunge na SHIF. Kwa hivyo bado Wakenya wanapitia changamoto mingi sana ambazo zitawasababisha wasimchague tena William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na hiki chama cha UDA huenda kikasaulika kabisa, kwa sababu kabla ya hiyo 2027, mtazamaji wangu, kumbuka kuna vyama vingine vya kisiasa ambavyo vitazaliwa na ni vyama ambavyo huenda vikakuwa na nguvu zaidi. Haswa ukiangalia sasa hivi muungano ambao unataka kutengenezwa na viongozi wa Mlima Kenya wakishirikiana na Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa, kina Martha Karua, Jeremiah Kioni. Hao ni viongozi ambao wako tayari kubadilisha hii nchi ya Kenya pale mwaka wa 2027 kwa kuchagua viongozi wengine ambao watakuja kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni bora na inafaa. Lakini kwa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, ako na mengi ya kuyafanya kabla ya mwaka wa 2027 ili kuhakikisha kwamba chama cha UDA kinabaki kuwa maarufu hapa nchini Kenya, kwa sababu endapo hakitakuwa maarufu inamaanisha kwamba hatopata nguvu tena na support ya Wakenya pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo umeona yule Bonny Khalwale ameweza kuwa heckled wakati anajaribu kuongelea mambo ya UDA kule Kakamega. Je, ni kweli William Samoei Ruto atatoboa na hiki chama cha UDA pale mwaka wa 2027 ama itakuwa ni bora afanye uamuzi na kubadilisha jina ya hiki chama kabla ya uchaguzi wa kura za urais za mwaka wa 2027? Na mtazamaji, kabla sijatamatisha, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa na punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.